Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mtu wa ovyo huku nyuma
Unaona? Sasa pale ukifika siku hiyo tutapanga mipango ili siku ya kwanza tutengeneze mazingira ya buffet.
mara oh, bibi we ni fundi kitandani,
Sikia mdogo wangu.
Hela ndio kila kitu.
hatusana
Sikia mdogo wangu.
Mm.
Umeanza vizuri. Ila ulipofika hapo tu umeharibu.
Wapi sasa?
Mimi nitoke hapa niwe mshenga.
Sio sasa hivi.
Subiri sasa. Hata hiyo wiki ijayo nitoke hapa nikawe mshenga kwao Mwanne, sehemu ambako wewe umeharibu binti wa kwanza.
Sababu ya kijiji tunauana kijiji.
Wale pale hawawezi wakakataa kwa sababu nani anataka yule binti yake akae miaka yote pale na yule tayari ni mjamzito, nani atamuoa yule binti unavyodhani? Kwa hiyo ndio maana kwanza utajiuliza mpaka mtendaji kaja, mpaka mtendaji kaamua kuwa mshenga, huyu kijana yuko serious, hawezi wakaikataa barua. Umeona vizuri? Alafu ile familia sasa hivi kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fya. Na unikwambie mtendaji, wewe ukienda pale kuwa mshenga, mimi nikamuoa Mwanne, kila kitu kimeisha jamani. Hebu nisaidie. Yaani wewe peke yako ndio umebaki wa kunisaidia mimi.
Unajaribu kuutumia uwanaume wangu vibaya. Unajaribu kuutumia uongozi wangu vibaya. Kwa nini asiende babako mdogo?
Ah.
Kama swala la kupendeza ni mimi na yeye kwenye hichi kijiji ndio tunapendeza, aende babako mdogo.
Sasa wewe ndio unataka kuvuruga maneno. Sasa pale kuna mtu pale.
Si ni babako? Kwa nini asiende babako? Mimi ndio yani kama
Yule baba kwa blood tu. Wewe pale hamna kitu. Pale kuna busara gani? Yule anaweza kaenda kupiga hata watu tena kule.
na habari nilizosikia babako anataka kugombea wenyekiti. Kama mnataka kunitoa kafara mniambie mapema nijue. Kwa sababu mimi haiwezekani mkanichukua mkanipeleka kwenye shimo la tewa. Mimi nikafia kwenye ule mji. Yaani ile ni kama ile mamba zekulu kudai okomzamile okomnyanzi. Naingia kwenye mto wa mamba. Mamba zekulu kudai okomzamile okomnyanzi.
Kwa hiyo nikuulize swali.
Big P ni mamba. Siwezi ujinga.
Umekubali umekataa?
Yaani hapo
Ah!
Bahati nzuri Mama Sudi ukawa unajua mtoto wako Masudi pamoja na Kapeto wako wote wale wanafahamiana. Kwa hiyo sisi kazi yetu na jukumu letu ni
Amna, na ni watoto wa jirani. Sijui ninatokea hapa hivi. Wanapenda kurusha mawe sana.
Se. Au tuhamie ndani. No. Sasa lakini vingine hata
Sasa tutaenda ndani wakitukuta, akinikuta hata nani Masudi tumekaa ndani na kuwaje.
tambulisha tu kwa hekima kwamba huyu sasa ndio baba yako. Umeona? Kwa hiyo Mama Sudi, wewe nipokee. Sawa? Familia haijengwi na mtu mmoja. Yalawe! Ya.
Kaa, kaa, kaa.
Wewe
Kaa chini,
We Masudi
baba.
kaa.
wewe.
Wewe.
Mzee Ulimbo, hebu kaa baba, kaa hapa.
Kaa vizuri, unakaaje? Usimsogelee mamangu. Sogea.
Kaa hapa mzee.
Kwanza mwambie kwanza.
Fe. Sogea huku.
Wewe.
Umechanganyikiwa. Wewe kaa huku, hawezi kukuzuru, wewe kaa.
Unakaaje hivyo?
Wewe Masudi wewe. Uone huyu kama ni mgeni.
Mgeni gani wa hivi?
Ni kunitia tu aibu.
Wewe mbona unakuwa hauna adabu?
Kaa vizuri basi, nyosha miguu, kaa hivi vizuri.
Amna mzee Ulimbo.
Utaki, utaki. Haya, kaa vizuri.
Amna mzee Ulimbo.
huyu mtoto hapa chini mdogo wake na nani?
BGP.
Na
Unaona sasa? Sasa pale ukifika siku hiyo tutapanga mipango ili siku kwanza tutengeneze mazingira ya buffet.
Sikia, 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 sikia mdogo wangu.
Hela ndio kila kitu.
Sikia mdogo wangu. Umeanza vizuri. Ila ulipofika hapo tu umeharibu.
Wapi sasa?
Mimi nitoke hapa niwe mshenga.
Sio sasa hivi.
Subiri sasa. Hata hiyo wiki ijayo nitoke hapa nikawe mshenga kwao Mwanne, sehemu ambako wewe umeharibu binti wa kwanza na wa pili wote umewatia mimba. Yaani mimi niungane na ujinga wako. Nafika pale wananielewaje? Kwamba mimi nafanana na wewe akili?
Sikiliza
Sikutegemea kama utawaza hivyo.
Sasa ulitaka niwaze vipi? Niwaze unaoyawaza wewe. Nisikilize sasa kwanza. Iko hivi. Hebu nisikilize sasa. Iko hivi, tunapanga mipango alafu wale pale hawawezi wakakataa kwa sababu nani anataka yule binti yake akae miaka yote pale na yule tayari ni mjamzito. Nani atamuoa yule binti unavyodhani? Kwa hiyo ndio maana kwanza atajiuliza mpaka mtendaji kaja. Mpaka mtendaji kaamua kuwa mshenga. Huyu kijana yuko serious. Hawezi wakaikataa barua. Umeona vizuri? Alafu ile familia sasa hivi kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fya. Na unikwambie mtendaji, wewe ukienda pale kuwa mshenga, mimi nikamuoa Mwanne, kila kitu kimeisha jamani. Hebu nisaidie. Yaani wewe peke yako ndio umebaki wa kunisaidia mimi.
Unajaribu kuutumia wanaume wangu vibaya. Unajaribu kuutumia uongozi wangu vibaya. Kwa nini asiende babako mdogo? Kama swala la kupendeza ni mimi na yeye kwenye hichi kijiji ndio tunapendeza, aende babako mdogo.
Sasa wewe ndio unataka kuvuruga maneno. Sasa pale kuna mtu pale.
Si ni babako? Kwa nini asiende babako? Mimi ndio yani kama
Yule baba kwa blood tu, yule pale hamna kitu. Pale kuna busara gani? Yule anaweza kaenda kupiga hata watu tena kule.
na habari nilizosikia babako anataka kugombea wenyekiti. Kama mnataka kunitoa kafara mniambie, mniambie mapema nijue. Kwa sababu mimi haiwezekani mkanichukua mkanipeleka kwenye shimo la tewa. Mimi nikafia kwenye ule mji. Yaani ile ni kama ile mamba zekulu kudai okomzamile okomnyanzi. Naingia kwenye mto wa mamba. Mamba zekulu kudai okomzamile okomnyanzi. Big P ni mamba.
Kwa hiyo nikuulize swali.
Siwezi ujinga.
Umekubali umekataa?
Yaani hapo
Tusilete siasa. Wewe umesha kuelezea mambo ya crocodile, sijui vitu gani.
siendi. Siendi dogo. Naomba nikwambie dogo, mimi siwezi kwenda kwenye ule mji. Kwanza umeharibu mtoto wa kwanza na wa pili, wote umewatia mimba.
Wewe yanakuhusu, unaenda kuyasimulia hayo, wewe unapeleka barua.
Sasa naendaje kumchukua mmoja mmoja na muacha? Vitu gani hivyo?
Sasa wewe tafuta ndugu yako akamuoe sasa mwingine Mariam, mimi namtaka mwanne. Wewe unapeleka barua mtendaji, kwani wewe mshenga si mjumbe tu, kwani mjumbe anauawa?
Mtu auziwe pipi halina ganda.
Wewe haya yanakuhusu.
Hayanihusu, kwa hiyo siwezi kumpeleka ndugu yangu.
Kwa sasa hichi kijiji nani ambaye atakayenisaidia mimi?
Na
Kwa sababu kila mtu naye mtafuta ambaye ndio mbadala angalau mimi nilijua wewe sasa na wewe unaweza. Kwa mimi naishije sasa?
wewe una matatizo.
Hebu acha basi.
Nyosha miguu. Nyosha miguu vizuri.
Sogea hapa, sogea huko sasa unapoenda mbali atakudhuru huyu.
Nyosha vizuri miguu. Haya, one. Huku kiuno weka huku.
Ah, jamani.
Nani hivi unajua naweza nikakuchukulia hatua za kisheria.
Ala. Utajua wewe. Kaa vizuri hapo. Nibebe wewe.
Basi basi basi.
Anakwambia mwende ndani kwenye chumba cha nani?
We Masudi, hebu pisha hapa bana.
Wewe mwenye kasuti kako ambako akaeleweki.
Hebu unamuumiza mgeni bwana. Wewe
Sikia mama nikwambie sawa.
hebu wewe umejua tunaongelea nini?
Mimi nimemsikia kila kitu alichokuwa anaongelea.
Nimeongea nini baya Masudi?
Haya, kwanza mama huyu.
Wewe.
Subiri bana. Mama huyu hapa, siku ile tunafanya usafi kule hakuja. Akupe hela wewe kama mwenyekiti, hela ya faini. Wewe.
Hebu mwache
Wewe.
Fanya hivi.
basi. Wewe mzee Ulimbo naomba uondoke.
Subiri. Wewe anaondokea wapi?
Babu, hebu
Alafu mimi wazee kama hawa hawataki hata maendeleo kwenye kijiji, kazi kutongoza tongoza.
mzee
Basi basi basi.
Unatongoza mama mwenyekiti, wewe una cheo gani? Huyu mamangu, unajua mamangu mimi amemshikia mwenyekiti nyadhifa zake.
Nani? We mtoto, sikiliza.
Mimi mtoto mimi eti.
Wewe nani?
jamani, hebu mzee Ulimbo naomba uondoke baba.
Kiatu gani hiki, suti gani kama hii, mtu anakuja hapa na maneno porojo za kutosha.
Utanipigia.
Ah,
Akupigia alafu mchele uko wapi
nenda basi.
Wewe ngoja.
unaomwahidi mama yangu mchele na maharage na nini muone.
Wewe lazima nikuchukulie hatua za kisheria.
Ah, mzee Ulimbo, bwana tutaongea hayo, hebu acha basi na wewe unajua atakuchukulia hatua kweli.
Ngoja sasa ngoja mama nimuonyeshe ili anichukulie hatua. Kama anaweza kunichukulia hatua huyu mzee wa hivi mimi.
Ah. Yeah.
Na ndio maana siku ya harusi wanakuozesha ukasema hauna akili. Leo na nimegundua baba wewe una akili. Ilivyokuwa sema una akili, wanakuozesha una akili.
Nitakuwasha makofi.
Sasa kama
Nisikilize, nitakuwasha makofi mnikamate kwa sababu tu ya kuvunja kanuni na katiba ya hii nchi. Unanisikia vizuri? Unafika mbali sana. Nimekuvumilia. Naona unafika mbali sana kunisisitizia mimi sina akili. Siku zote nilikuwa naongea vile kujiokoa. Unasikia wewe?
naomba nikwambie,
Mimi nina akili zangu timamu.
Unanisikia? Yaani mimi nina akili zangu timamu.
Dogo.
Yaani wewe naona sasa wewe unataka kunipanda hapa kwenye kichwa.
Dogo.
Unanisikia mte usiniite dogo, usiniite dogo, usiniite dogo.
Dogo. Sikia. Sikia, sikia.
Usiniite dogo.
Naomba tusikilizane.
Usiniite dogo. Unanisikia vizuri?
Nisikilize. Hapo ulipo.
Mimi sivuti bangi ila ninakopita ni mazingira nakuvuta bangi, ule mvuke waga unaniathiri vibaya sana.
Nisikilize. Nisikilize. Hapo ulipo unizidi kiserikali, unizidi pesa, unizidi kiuchumi. Na afu nimezaliwa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Huniwezi kwa chochote.
Ninakuzidi vingi sana wewe. Wewe una waganga wangapi wewe? Wewe una waganga wangapi? Kijiji hichi una waganga wangapi wewe?
Serikali haiamini uchawi, haiamini.
Sasa nakwambiaje?
Naamini juu ya Mungu.
Sawa, wewe si umekataa kuwa mshenga wangu?
Nimekataa kwenda kuwa mshenga wako.
Sawa, haina shida.
Siwezi huo ujinga.
Tuone sasa utafika wapi.
Vitu gani hivyo? Mtoto mdogo unawaza vitu vya kijinga kijinga. Kama unapenda si waoe.
Wewe umeoa?
Wewe si mtoto wa Kiislamu.
Wewe umeoa mtendaji? Umeoa wewe?
Mi bado.
Sasa ndio maana huwezi. Alafu roho yangu ilikuwa inakataa mtendaji kumpeleka mshenga ambaye mwenyewe hana mke.
Sasa kwa taarifa na hapa ipo.
Kuna nini hapa?
Hapa ipo.
Unatembea na ilizi, nani asiyekujua?
Na sikufichi.
Mimi wewe usinishike.
Nilikuwa na rekodi.
Sikiliza nikwambie.
Nilikuwa na rekodi.
Utafanya nini?
Nilikuwa na rekodi.
Utakachokifanya nini?
I'm recording.
Hivyo unadhani utakuja kuwa mtendaji tena?
I'm recording.
Yaani hii ndio ya kwako ya mwisho.
Nilikuwa na rekodi. Naomba nikwambie huwezi kupata chochote.
Nenda bwana. Mwanne nitamuoa kwa vyovyote vile.
Waambie wajinga wenzio kwenda nimtake wapi sana mimba?
Wewe si unajua unamtaka wewe. Kwa nini sijui stori zako?
Nimpeleke wapi mimi?
Mimi najua. Na nitakuja kukuchomea ndani wewe. Wewe subiri.
Nendeni kliniki, msindikize kliniki, ndio huduma. Anatakiwa aende baba na mtoto na mkewe waende kliniki. Nenda na mkeo kliniki, muwahi kutoka.
Eti mtendaji. Mimi nakuita kuzungumza vitu vya msingi hapa.
Nenda huduma ya uzazi.
Hebu nitolee mimi upande hapa.
Huduma ya uzazi ina nani? Nenda zahanati pale, peleka mke wako mkapimwe madamu manini.
Yaani umekaa kihela hela hapa, ningetangaza hela tu.
Muangalie mtoto atazaliwa vizuri.
Ningetangaza hela tu ungekuja hapa tayari umekuja na makaratasi, umekuja kuandika nini? Uko unajua hela tu. Nenda bwana wewe.
Hamna viwanja nini?
Nenda bwana. Na mimi kwanza tusisalimiane mimi na wewe.
Nenda mpeleke mkapime afya.
Sina mtendaji kwenye hichi kijiji. Unanisikia wewe?
Mkapime afya.
Sina mtendaji, nitatafuta mshenga kutoka mjini. Nitatafuta mshenga fulani hivi.
Mchukue mjinga mwenzio.
Alafu mshenga wangu atakuwa wa kike.
He.
Nikwambie, matikiti kudondoka namna hii. Ndio niwavuruge kijiji kizima.
Wakike anayekukubali kwenye hichi kijiji labda shida.
Hebu nitolee shida na wewe, shida zako hapa.
Shida, mchukue shida.
Kwenda zako huko.
Na ninamwambia unataka kuoa.
Hata nifanye nini?
Si yuko upande wangu chochote.
Na hata nifanye nini? Natoa mshenga mjini, afu ni mwanamke fulani hivi matikiti kudondoka.
Mtoe. Haina shida.
Niwakomeshe.
Namwambia shida.
Ah, shemeji.
Ah, karibu Shem.
Asante, naona unafanya usafi.
Ndio, karibu. Karibu sana.
Asante. Shemeji, kuna kitu hapa nataka kuambia, kuna habari ya huyu mwenzangu, ndugu yangu huyu, kuna kitu kimetokea kidogo, lakini sio kibaya wala ni kitu kinatokea kwa ajili ya kazi zetu hizi tunazozifanya ambazo wewe unazijua, wengine hawazijui.
Ndio.
Amepata safari ya ghafla, chochote nijulishe tu.
Sasa Shem, yani hata ingekuwa ni safari ya kiofisi, simu tu kidogo akampigia mke wake kumjulisha mke wangu nimeondoka. Hamna.
Hii ndio maana natangulia kukuambia kwamba kuna ambayo nayajua wengine hawayajui. Na kizuri zaidi, wala tuseme hivi, amerudi kijijini kutoka mara ya kwanza.
Kwa hiyo kurudi kule kumesababisha asinipigie simu.
Wewe subiri, simu utapigiwa na wewe usifanane kama mtu haujui, na kazi zetu unazijua. Mimi mwenyewe unatambua na hapa ulishawahi kuona na mke wangu hapa? Ushawahi kuona familia yangu yoyote? Nimewacha kule tu hapa kwa ajili ya kazi, na kazi hatuwezi kuiacha, lazima tuifanye, na simu lazima atakupigia, na hicho ukae unafahamu.
Kiukweli Shem, yani mpaka najuta. Najuta hata kumfahamu huyo mwanaume.
Sasa hayo haya yanihusu, hayo ya sasa hayo ya kweli.
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji yanafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Shida. Wewe. Shida mdogo wangu. Unawezaje kulala hapa? Shida kweli? Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekaa nimefikiria sana. Nimeshirikisha sana medula yangu. Nimetafakari nikamkumbuka marehemu mama. Nikamkumbuka marehemu baba. Nikikuangalia Shida wewe kabisa ni marehemu mama yangu. Sasa yaliyopita yamepita, tugange yanayokuja. Ninakuomba mdogo wangu, nisamehe tu, tusameheane kiroho safi, bila malipo, bila chochote. Ninaomba mdogo wangu uende ukalale ndani kama nasikia usingizi.
Sitaki, unanidanganya. Unataka uende ukanipige tena eh.
Hapana. Yaani kwenye maisha yangu katika watu ambao wanasema ukweli mimi ni wa kwanza.
Mwita eh.
Mimi nimejifunza tu na makosa. Shida, huwezi kuamini wakati niko ndani nikaa nasikia sauti ya marehemu mama ikiniambia kwa nini namtesa mdogo wako? Nikasema ni kweli Shida namkosea.
Huko hata saizi mimi mwenyewe naweza ukapigiwa ukafikia nimetoka hapa. Lakini kingine unabidi ukae uwe huru. Chochote kitakachotokea, shida yoyote ya hapa na pale, mimi nipigie simu. Ambapo ya simu si unayo?
Yeye ninayo ipo.
Ehe. Utaniambia usalama wako uko juu yangu. Usihofie kitu chochote hapa kijijini. Mimi niko bega kwa bega na wewe, lakini ninaamini jioni atakupigia simu.
Yaani kabisa leo jioni anipigie simu.
Sawa.
Kashindwa kunipigia wakati anaondoka, jioni ndo anipigie simu. Labda ngoja nisubirie simu, pengine atanipigia.
Shemeji, kama nilivyokuambia na unaelewa na hiki tunachokifanya. Sasa ni tukikaa unauliza sijui nini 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 nini, usinipe wasiwasi shemeji yangu na hiyo.
Naelewa ndio.
Yaani mimi ninakuamini.
Ondoa shaka.
Na kingine uendelee kuficha hicho hicho unachokijua kwetu.
Ondoa shaka.
Unajua wanawake wengi huwa wanajisahau, lakini mimi najua wewe ni mwanamke uliyetoka kwenye familia ya kisomi na umekaa na mweshi na captain yuko vizuri, alishakuelimisha kila kitu. Sasa usilete kile na wewe kuwa kwa wanawake kama wengine hivi, maana unataka kutoka kurudi. Wewe nakuamini shemeji yangu, wewe endelea hivyo hivyo.
Sawa shehe, nimeshakuelewa. Ngoja tuzidi kuomba, pengine atanipigia.
Una wasiwasi na simu yake?
Sina wasiwasi, lakini kafanya vibaya kutokuniaga mimi mkewe kweli.
Sio yeye, ni kazi shemeji. Mimi sio mbali, hata jioni saa yote nitakuwa nazungukia maeneo haya haya kwa ajili yako.
Nitakupigia usijali. Sawa sawa shehe. Sawa.
Jamaa yuko salama, ameenda kufanya kazi salama, na uzuri ameenda kijiji unachokijua.
Basi sawa, mimi ngoja nimuombee arudi salama.
Asante shemeji, endelea na hiyo liloko kwenye rohoni.
Sawa. Shem, karibu tena.
Sawa.
Sawa shem wangu, sio na shaka.
Haya shemeji.
Yaani hata kuniaga eti kazi ya ofisi. Sawa.
Mama yangu, twende basi ndani.
Mwita, wewe uko hivyo hivyo. Wakati mwingine unaweza tu kama siku ile umesema tu tulia, nikakwambia nimetulia, nikaingia ndani nikatulia, eti kidogo tu, lakini unanipiga mimi, umenigeuza ngoma mimi. Yaani mimi uko unanipiga hata utafikiri sio ndugu yangu. Wewe ni mtu gani? Wacha niende hata nikalale popote. Mimi naweza nikaenda hata popote nikapotelea.
Nisamehe. Samehe 7 mara 70. Sawa. Tugange anakuja mbele.
Yaani kukuamini Mwita, kukuamini Mwita inakuwa ni ngumu. Afadhali hata angekuwepo hapa rasi. Mimi naogopa kuwa na wewe ndani.
Shida. Shida.
Aliyejuta akajuta. Nisamehe. Kuanzia leo nitasimama kama kaka ninayejitambua. Nitahakikisha mdogo wangu unakula mapema, unalala mapema. Nisamehe mama. Hey, mama huyo. Ha? Shida huyo.
Yaani wewe Mwita hapa kitaani si tunaonekana ni wapumbavu. Wewe unanipiga hata mbele za watu, hata watu wanasikia jinsi unavyonifanya. Yaani unanipiga kama umenioa Mwita. Ah. Si utafute mke wewe unapiga. Mimi nakusamehe tu lakini mimi usio unanipiga bana. Hey. Hey. Mimi nimeisha kusamehe tu lakini mtu umeniumiza. Mimi nanipiga.
Basi basi basi. Basi ba. Sasa usilie, utanifanya mimi nilie sasa.
Bora ulie Mwita, tulie tu. Sasa ni wakati wa kulia tu.
Shida.
Mimi hata niache nilie Mwita. Yaani Mwita wewe, mimi wa kunigeuza ngoma, wewe unanipiga kama mwizi. Hivi kweli wewe unanipiga mimi kama mwizi? Mwita.
Nimeomba msamaha, nisamehe Shida, nisamehe mdogo wangu, sirudii mimi.
Niue tu, njoo unimalize. Waone kama hauna ndugu, wengine wako wapi? Simba yuko wapi?
Shida, Shida, Shida mama.
Nimekubali sasa.
Nisamehe, si nisamehe. Shida.
Nini?
Nisamehe basi, sikia kwamba kitu kimoja. Tena kwambia ukweli. Nimekuachia ugali mkubwa nani? Mungu amemaza. Sasa. Unisamehe.
Ya maisha.
Unisamehe.
Na. Twende sasa, nimeisha kusamehe.
Na kama unavyojua mimi niko pote pote. Kwa hiyo ngome yetu ndio huyo hapa, kwa hiyo tumsikilize, ana sera zake. Anakuja na sera. Mheshimiwa mgombea, karibu sana.
Asante. Vijana wii.
Wow.
Sasa mimi nimekuja mbele yenu, nina maneno machache ya kuzungumza na nyie, na imani mtanielewa na nahitaji support yenu pia. Unajua katika kijiji chetu tunahitaji tupate kiongozi bora, ambaye kiongozi atakayetufanya sisi tujue haki zetu, atakayetufanya sisi tupate vile vitu ambavyo ni haki zetu sisi kuvipata. Na halafu kwa upande wa vijana, kiongozi huyu alete chochote kitu cha kuwainua vijana angalau waje katika motion fulani nzuri. Nyinyi kwani hampendi maendeleo?
Tunapenda.
Sasa mwenyekiti si nimeshamchagua sasa. Wewe usiwe na wasiwasi. Yaani hapa tuko vizuri.
Hiyo ni sawa, lakini sasa mimi moja kwa moja labda niende kwenye point. Sitaki kuzunguka kwa sababu cha kwanza mimi nitambue mimi situmii rushwa. Sina rushwa kabisa katika kampani yangu. Na halafu kuhusu masuala ya vipesa pesa vidogo vidogo vya hapa na pale vinaweza vikatokea endapo mtu kama atakuwa na shida
hapo sasa.
Lakini kama kwa habari ya rushwa, kwa sababu mimi sitatumia nini
rushwa hapa, haitakiwi hiyo.
Hatupokei kwenye, lakini kwenye vidogo vidogo vile.
Natamani kuona vijana mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa.
Sawa sawa.
Hususa katika habari ya kijiji chetu, maendeleo ya kijiji, mashule, maji na kadhalika. Kwa hiyo natamani kuona vijana wanafanya vizuri zaidi katika kampeni yetu.
Mgombea oye. Mgombea oye.
Oye.
Mgombea oye.
Oye.
Mwenyekiti sio mwenyekiti.
Ngoja.
Mimi ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti hapa kijijini, na natamani nipate support yenu muweze kunipa kura zenu ambazo zitakazonifanya na mimi kunitoa hapa kesho nikalie hicho. Ila ninawaahidi mambo makubwa mazuri sana ambayo ni ya ukweli na sio bla bla. Sina bla bla kabisa.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo mimi natamani nipate kama mna kero, mna nini, natamani kujua vitu baadhi kutoka kwenu, walau niweze nikavifanyia kazi. Kama kuna tatizo nijue tatizo nalitatua vipi. Yaani kama kuna chochote kile ambacho kinaonekana kiko ndani ya uwezo wangu mimi nikifanye.
Sasa
ngoja kwanza
subiri. Subiri. Nyosha mkono hivi nitakuwa na
chagua. Nayo tena.
Tuko darasani.
Kapeto.
Sasa dada, mheshimiwa, kwanza mimi huwezi amini ulivyoanza kuongea mwili wangu ukasisimuka, nikaona kabisa kama vile nimetakana kucheza taarabu.
Unataka kucheza pembe la ng'ombe?
Mimi nakuomba kwa sababu umeongea sana. Ila nikuulize. Sasa wewe ni nani? Wewe ni Masihi au
Sababu kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu kijiji tunaibiana.
Hivi wewe umefuata nini hapa? Na umepata ujasiri gani wa kutoka huko ulikokuwa mpaka kufika hapa nyumbani? Na kuuliza wewe, umeniona mimi nimenyamaza kimya siku zote hizo, ukaona haifai, ukaona ngoja utoke huko uje hapa nyumbani kunipima uvumilivu wangu, si ndio?
Shemeji,
Usiniite shemeji tena, koma koma, mimi sio shemeji yako na sijawahi kuwa shemeji yako kamwe. Tena liondoe akilini hilo.
iko hivi, mimi sija hapa kwa ajili ya ugomvi wala kwa shari.
Umekuja kufanya nini? Ehe, kilichokuleta
Mimi nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza haya mambo, tuweze kuyamaliza, tuishi tu kwa amani, kwa sababu
tunayamalizaje? Yanaishaje kirahisi rahisi hivi?
yaani hivi vitu vimefanya mimi sasa hivi hapa kijijini nimekuwa sina amani, nimekuwa naishi kwa mateso kama jina langu. Yaani wanakijiji sasa hivi kila mmoja anakuwa anaanza kunitenga, ananitenga, ananitenga.
Una tabia mbaya, yaani tabia zako ni mbovu, ni haki wa kutenga wanakijiji. Huna hadhi ya kukaa kwenye hichi kijiji, hufai kuingia msikitini wala kanisani kwa jinsi ulivyo.
Shemeji, nisikilize.
Nimekwambiaje? Sitaki uniite shemeji. Narudia tena, koma koma na ukome. Mimi sio shemeji yako.
Sawa, basi naomba unipe nafasi nizungumze kilichonileta. Iko hivi. Mimi nimeamua sasa hivi kuwa mtu mwema, na nilichokitafakari nimeona kwamba ili hizi kelele, mateso ya huku kijijini, mambo yote yanayoendelea tuweze kuyakata haya, ni mimi sasa hivi kubadilika. Na kubadilika kwangu mimi nahitaji kufunga ndoa, ndoa kabisa mama.
Hapana.
Sio?
Mimi siwezi kuwa Masihi.
Okay, sasa hapo mwishoni umesema kama kuna kero, kama kuna tatizo lolote unaweza kufanyaje? Ukajieleza, sio hivyo? Ni kweli. Mimi huwezi amini nina matatizo. Kwanza hapa nilipo kodi ya nyumba nadaiwa. Toka asubuhi sijala. Umeelewa? Na vile vile kuna biashara yangu ambayo nilikuwa naifanya, lakini sasa hivi kidogo mtaji umepeleka kama shilingi vile 100,000. Hizo ni ndogo ndogo. Amesema tu matatizo yetu bana. Alafu na kitu kingine sawa, nilikuwa naomba kama hata kama kodi ya nyumba hauna uwezekano hata wa kuja kukaa pale kwako, mimi nakuja. Na kitu kingine katika hili swala, mimi naomba nisiwe tu mtu tu wa kuja tu hapo tuko. Mimi nataka niwe bumper to bumper, yani niwe cha wako.
Sawa, sawa, hamna shida.
Hamna shida. Kwa hiyo kuhusu hela Haina shida.
Tutaongea. Tunaongea, mimi nasikiliza kwanza afu
Wewe.
Yaani huyu atuliaji, shida ni kuwa ni hilo.
Msijali.
Sasa
Mkono mwingine. Mkono.
Niko huku.
Mkono mwingine mkono.
Mkono huo.
Yaani kiufupi, kwanza jinsi unavyojieleza, yaani naona kama kuna sanduku la kura limejaa mpaka zinamwagika.
Unataka ufunge ndoa na Mwanne na Mariamu unamwachia nani? Yaani kitu pekee unachoweza ukakifanya mimi nikakuelewa ni kufunga ndoa na wadogo zangu wote wawili.
Sasa utapata kanisa gani la kufanya hivyo jamani?
Katafute misikiti, kanisa, sijui nini, hata kama ni ndoa sijui za kimila.
Hapa kwenye mambo ya roho ngumu ndio penyewe. Hata mtoto wa kaka yangu ninaishi naye, naishi naye kiroho ngumu.
Mbona na wasiwasi na mapenzi yangu? Mimi mbona kwako niko tayari.
Kaka, naomba ondoka hapa. Unielewi? Kwa kitu mengine sijui
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji,